Sports Angle na HotBiz, tupo bado na Watanzania wapenda michezo, wadau wa michezo, wadau wa soka kandanda, na tunazungumza na moja ya mpenda michezo, wanakuambia kuwa wao hawawezi siku ikapita bila kuzungumzia masuala mazima ya kimichezo, masuala ya kisoka, na huyu ni shabiki wa Simba Sport Club kama sijakosea, si ndio? Unaitwa nani mzee?
Kwanza kwa jina naitwa Hasani Juma.
Hasani Juma. Hasani Juma, tuzungumzie Simba, tuzungumzie Simba yako. Inasemekana kuwa Jayrutty mzee, Jayrutty ambaye juzi kati mlimkabidhi mambo mengi sana na alikuwa mdhamini wa Simba Sport Club kwa kuahidi mabasi na nini. Inasemekana kila kitu kimekuwa ni feki, hakuna mabasi, hakuna nini. Malalamiko haya tumeyakuta sehemu fulani ambayo ya wana Simba kindakindaki wanazungumzia hivyo. Wewe kama shabiki wa Simba unaliwekaje?
Kwanza niwapongeze uongozi wangu wa Simba, ikianzia Magoli, kianzia mwenyewe Mo Tajiri, Saidi Mkwabi pamoja na Babla. Hiki kikosi cha nguvu kazi, alafu mimi nimependa sana kwa sababu ni kikosi ambacho kinajifahamu na ni uongozi ambao unatumia akili kubwa sana. Mimi nazungumzia kwa upande wa Jayrutty. Kwanza akafanyisha kitu fulani mpaka sasa hivi hata Yanga wenyewe hawezi kukubali kitu ikitokee tena kwa upande wao. Jayrutty kaanza kuzindua jezi, baada ya kuzindua jezi kuna programu ameiweka Jayrutty ikionyesha kwamba bana ukinunua jezi feki hizo zinaweza zikakufanya hata ukaingia matatizoni. Hiyo kwanza nimeipenda, ni dalili za kukua soka hapa kwetu Tanzania. Lingine nazungumzia kwa swala la usafiri wa mabasi ya Simba. Mimi nasema bado Jayrutty mpaka sasa hivi ndoto zake, mimi naamini kwamba bana Jayrutty hajakuwa ni mtu ambaye hajitambui alete magari ambayo hayana ramani ya aina yoyote au mabovu. Kwanza hicho kitu mimi akilini kwangu sija, hata si washabiki wa Simba wote hakuna mtu anayewaza kitu kama hicho, ila isivyokuwa kuna kikundi cha watu kinaamua kumchafua yule mshua ili aende longi au aende tofauti, tutoke kwenye reli. Sisi hatuko hivyo. Tumeshatoka kwenye reli na sasa hivi tumeamua kujikalisha wenyewe kwenye reli, hatuwezi kusikiliza habari za nje. Sisi tunasimama na tajiri wetu Jayrutty, tunasimama na tajiri wetu Mo, tuna focus maisha ya mbele ambayo sisi nyuma tutaki kuyakumbuka tena, tunaangalia mbele tunakoenda. Kwa hiyo taarifa hizi kwanza hazina uhakika na hakuna chanzo cha aina yoyote cha Simba ikiwa ni Ahmed Ally anathibitisha kwamba hilo swala ni la kweli. Sio kweli, na sisi hatuwezi kuwafuata wao. Huu ni kamchezo tu fulani umeandaliwa wa kumtoa tajiri wetu kwenye njia ili sisi tuendelee kumfuata wao tutoke kwenye ramani.
Maana achilia Jayrutty peke yake, mpaka Mo pia tumesikia naye kidogo, kwa sababu anaona maslahi yani haiko kwenye ile target yake, kwa sababu kila mtu ana target na kitu anachokifanya. Anaona kabisa kila siku anazidi kurudi nyuma na si kwenda mbele, na hiyo imezungumzwa sana hapa kati kwamba watu viongozi wengi wa Simba sasa hivi kwa maana wadhamini wamerudi nyuma, na ndio maana unasikia husikii chochote sasa hivi. Hilo swala la mpaka Mo kwako umelisikia, na kama umelisikia halijakuathiri chochote?
Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Mo ni mfanyabiashara. Alafu kama anafanya biashara, sidhani kama nafasi ya usajili anayofanya yeye anaingia uongozi mwingine ikiwepo kama ni Jayrutty au nani. Hapo kuna nafasi mbili tofauti. Mo anasimamia kwenye maslahi yake ya kazi yake kutegemea na janzo anachokifanya. Kama akisema anakula sala inawezekana na isiwezekane, kwa sababu yeye hawezi kutudhihirishia sisi kwamba bana sisi tunapata faida au anakula hasara. Kwa hiyo sisi tunachoamini kama tajiri kaongea hivyo, tunaheshimu maamuzi yake, na sisi tunachohitaji maamuzi ya Mo yaende yarekebishiwe au kiwe kitu kimoja baina ya uongozi wa Simba mwenyewe.
Lakini mko tayari Mo akae pembeni na mambo mengine yaendelee, kama akisema kuwa mimi nakaa pembeni kwa sababu ya sipati chochote?
Sio kweli, kwa sababu sisi mzee mpaka sasa hivi tumejipata, yani hatuwezi kukubali sisi tuendelee tena kurudi nyuma tuwe kama zamani. Hii sio kweli kwanza blaza. Yaani sisi tunachotaka wakae na Mo pamoja, wakae mipango yao, waipange mipango ambayo inaendeleza kuhudumisha mpira wa Simba uendelee kuwa mbele. Lakini kitendo cha kusema Mo akae nje sio kweli. Hapo nahitaji kidogo uongozi wa Simba waweze kukaa chini wajaribu kurekebishana ili swala lisije likaleta taharuki na wasoji wa mpira wakachochea mambo fulani yasiyowezekana katika mpira.
Kwa hiyo bado Jayrutty mnaye na bado Mo mnaye.
Yaani mwanangu sana sana. Alafu labda nikwambie kitu kimoja mzee. Sisi tuna jambo letu. Hapa katikati hapo kwenye jambo letu hapa kuna mazingira yanaandaliwa ya kumtoa mtani kwenye njia. Mtani kwamba sisi hatuwezi kutoka kwenye njia. Sisi sasa hivi tumeshajipata. Yaani hii timu ya sasa hivi tuliokuwepo nayo toka nimeanza kupata akili zangu mpaka sasa hivi. Toka nimepata akili zangu mpaka sasa hivi, yani inanikumbusha Msimu wa miaka 4 ambao tuliochukua ubingwa mfululizo, naona hicho kitu kinaanza kusogea sasa hivi toka katikati tulivyopitia mazingira magumu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukubali kubeba propaganda za Yanga tukaja nazo sisi zikatujaa kifuani kwetu tukaiharibu timu. Sisi tumesimama, na hata mimi nilichosifia siku moja Magoli ameshaenda hata mazoezini kiasi kwamba kile kitu walikuwa wafanye uongozi wa Simba ikiwepo kama ni nani huyu kiongozi wetu nani huyu nani hapana huyu nani Mangungu. Mangungu ni mwenyekiti wa Simba, anaenda anapisha timu kwenda kuiangalia na kuitengezea usalama wa timu. Lakini yeye alikuwa aende, lakini kwa mara yangu ya kwanza msimu huu nimemwona Magoli kashaingia kwenye eneo la kazi, anaongea na uongozi, anaongea na wachezaji. Ni dalili mzuri ya Simba kujifahamu kwamba sasa hivi tuna jambo letu.
Sawa, ni dalili nzuri ya Simba kujifahamu kwamba sasa hivi mna jambo lenu. Lakini ndugu yangu kipenzi cha Simba kabisa, kuhusiana na meneja wa Simba kwa maana ya kocha wa Simba Sport Club, ujio wake huu unahisi amebadilisha kitu gani zaidi kinachowafanya mwende kifua mbele na kusema kwa tutambadilisha kwa kipindi hiki kocha wetu?
Kwanza nimsifie yule kocha. Yule kocha kwanza ana kitu, afu atafika mbali. Yaani ana kitu. Yule kocha kwanza ana kitu. Na mimi siku zote mimi nilikuwa naomba dua Simba Fadlu wamfukuze kwa muda wowote kwa sababu toka nimeanza kuingia kuiangalia Simba katika makocha waliopita sijamuona kocha kama Fadlu anafundisha mpira mbovu kama ule, ila kucheza fainali sio nguvu ya kwake yeye.
Bwana. Kwa mpira wa Fadlu ulikuwa mbovu kuliko makocha wote wa Simba.
Yaani sijawahi kuona Fadlu toka ameanza kuifundisha Simba na makocha waliopita nyuma, sijawahi kuona mpira kama anacheza Fadlu. Ule mpira ni wa mtaani, sio mpira ambao unaleta combination ya kucheza mpira. Alafu labda mimi nikwambie kitu kimoja. Yaani Simba wamejitambua, ndio maana mimi mwanzo nimekurudisha nyuma kwamba bana sasa hivi Simba nawashukuru sana kutengeneza kabineti ya watu wanaojua mpira. Nikakutajia Saidi Mkwabi, nikakutajia Magoli, nikakutajia Babla. Hawa ndio wenye Simba yao. Yaani linapofanyika jambo ambalo wao wanakuwa wanaathirika kisaikolojia, maamuzi yanatumika. Kipindi kile maamuzi yalikuwa hayatumiki kwa sababu watu waliokuwa kaa pale walikuwa ni watu ambao wao wanaangalia maslahi. Elewa, sasa hivi Simba toka huyu kocha amekuja, sisi washabiki wa Simba sasa hivi jeuri tunayo mzee.
No.
Yaani jeuri tunayo mzee. Alafu sasa kuna timu hapa Tanzania itakula 10 mzee. Yaani kuna timu itakula 10, siwezi kusema, lakini kuna timu ikiingia vibaya itakula 10. Sasa hivi sisi tuna mastaa mzee.
Hicho ni kisasi cha kimataifa. Nakwambia kuna timu itakula 10. Ni shabiki wa Simba Sport Club ambaye nimekutana naye town hapa kuzungumza naye masuala mawili matatu. Mimi Mpinga Shari, endelea kutazama HOTBIZ. Asante.